Kuna mambo kama mawili hivi ya msingi ambayo kama mkulima unapaswa uyafanye ili uweze kujua hali ya rutuba ya shamba lako.
Sawa. Sawa. Nimeshaelewa.
Ya kwanza ni kupima afya ya udongo.
Ndio. Sawa.
Udongo unapimwa kama ambavyo tunapimwa tukiwa tunaumwa.
Kama vitu vyote, binadamu, wanyama.
Na maafisa ugani wetu, maafisa kilimo wamepewa vipimo na serikali.
Sawa. Sawa. Wanavyo vipimo, sawa. Sawa.
Sawa, wanatakiwa kupimia wewe shamba lako bure.
Sawa. Ah, sawa.
Lakini pili, unaweza ukapima kwenye vituo vya utafiti.
Ndio.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Ilemela Busolwa.
Ilemela. Sawa. Kuna taasisi ya utafiti iko hapa Ukiriguru, wanapima udongo pia.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa. Hiyo ni njia ya kwanza, kupima afya ya udongo.
Sawa.
Na hatushauri mtu atumie mbolea bila kujua kwamba kwenye udongo kuna upungufu wa vitu gani.
Tunakukaribisha wewe mkulima uweze kutembelea
Kiasi gani?
Umeona? Hilo ni jambo la msingi.
banda letu linalopatikana hapa katika viwanja hivi 808, lakini pia uweze kutembelea shamba darasa letu linalopatikana hapa hapa katika viwanja hivi vya Nane Nane uweze
Lakini pili, unaweza ukaangalia hali ya mimea inavyoonekana pale shambani. Hata kama ni magugu yameota pale, unaweza ukayajua kwamba haya magugu yanaonekana yamekaa kwenye ardhi yenye rutuba au haina.
Oh, kweli.
Sawa? Hiyo ni njia mbili za kutambua hali ya rutuba ya udongo.
kujipatia elimu ya kutosha kuhusiana na kilimo.
Sawa.
Lakini kitu kingine ni mbolea haziharibu udongo.
Karibu sana mkulima. Kumbuka tuko na wataalamu waliobobea katika masuala ya
Hilo naomba
Haziharibu
kilimo wako hapa kukusikiliza wewe
ulitoe. Mbolea haziharibu udongo,
udongo.
mkulima na mdau wa kilimo, lakini pia kukupatia mbegu za mahindi, mbegu za alizeti, mbegu za matunda aina mbalimbali,
ila tunachokosea ni kwenye matumizi sahihi ya mbolea. Sawa. Kwa mfano, shamba linataka uweke mbolea yenye phosphorus
Sawa.
mbegu za mboga aina mbalimbali, kulingana na eneo uliokuwepo upate
au lina upungufu wa phosphorus, wewe hauweki hiyo, unaweka mbolea yenye nitrogen nyingi.
Ah, nitrogen nyingi.
mavuno yaliyo bora.
Kwa mfano umetumia urea, kumbe upungufu ni phosphorus, wewe unaweka nitrogen. Unaona? Lakini kama ungekuwa labda umepata uhakika kwamba kuna virutubisho gani vimehitajika
Aha. Kwamba una homa ya manjano, wewe unatumia nani dawa ya malaria.
ya malaria, unaona?
Ah, nimeshaelewa.
Kwa hiyo hapo ndipo tunapokosea.
100%. Aha.
Kitu kingine ambacho wewe cha kukuzingatia, angalia lile shamba ulipokuwa hujatumia mbolea, ulikuwa unaweza kuvuna kiasi gani.
Aha.
Baada ya kutumia mbolea, angalia umevuna kiasi gani. Alafu hebu acha tena kutumia mbolea, uoteshe hivyo hivyo uone utarudi utapata kiasi gani. Kama utapata mazao kama yale ambayo huwa unayapata kabla hujatumia mbolea, maana yake shamba lako lina upungufu wa virutubisho vile ambavyo vilikuwa vimepatikana kwenye msimu ule mwingine.
Wa kitu fulani. Nimeshaelewa.
Umeona? Kwa hiyo mbolea kama mbolea haiharibu udongo, isipokuwa inaleta virutubisho vile ambavyo vimehitajika kwenye udongo ule pale.
Ndio. Sawa sawa. Basi simamia hapo kwanza.
Na hapa nitakupa
Simamia hapo kwanza.
ndio.
Kabla hata hiyo, ishikilie kwanza hiyo.
Sawa, sawa.
Sisi kama sisi kwa mfano wilaya ile Ilemela.
Ndio.
Tunaona watu wanajilimia tu, kila mmoja analima tu anapopenda. Tatizo nini? Elimu ya watu wakulima au wataalamu hawapo au ni tatizo likoje?
Wanalima bila kutumia mbolea.
Wewe watu ufanye tu utafiti. Mazao yote yanatoka kwa vijiji vyote vya wilaya ya Ilemela angalau.
Ndio.
Some percentage more than 50%.
Ndio.
Huwezi kuona kama huyu ametumia mbolea. Unless labda hiyo wewe kwenye bustani, katika bustani za karibu na maji maji zile, lakini ukuta kwenye mashamba kama mashamba siwezi kufahamu labda tatizo ni nini, labda ni kwa wataalamu, labda ni hali ya hewa au labda ukame ndio unawazuia, kwa sababu wakati mwingine wengine wanasema hivi, ukame ukitumia sana mbolea ile productivity yake inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu ya hali ya mvua, ni hali ya tatizo liko wapi?
Lakini kukumbusha wewe mkulima na mdau wa kilimo kwamba tuna mbegu ya mahindi ya Zamseed 638, inatoa mahindi makubwa, inafunga mpaka mwisho na haiozi kwa haraka hata kama mvua zikiwa nyingi. Hii ni Zamseed 638, lakini pia mavuno yake ni gunia 40 mpaka gunia 45 kwa ekari, lakini pia ubebaji wake inabeba
Tatizo lipo pande zote mbili,
Sawa.
mahindi mawili mawili makubwa katika kila shina.
na hasa upande wa wakulima. Wakulima wetu walio wengi hawapendi kubadilika,
Ni ndani ya siku 120 hadi siku
Hawapendi kubadilika.
hawapendi kubadilika.
135 yanakuwa tayari
Sawa.
Ukimwambia tumia mbolea, atakwambia mbolea zinaharibu udongo.
imekwisha komaa kustawi zaidi ukanda wa kati na ukanda
Unaona?
Kama nilivyosema.
wa juu. Lakini pia tuna kiboko ya ukame.
Hao wanakwambia mbolea bwana ni kemikali, ni sumu,
Hii ni kiboko ya
Sawa.
siwezi kutumia mbolea,
ukame, mbegu yako ya mahindi, kiboko ya ukame
Sawa.
nitatumia mbolea ya ng'ombe, nitatumia mbolea ya kuku.
si nyingine ni Zamseed 405, kiboko ya ukame, mbegu ya muda mfupi sana yenye mavuno mengi.
Sawa, ni mbolea za asili hizo, lakini hazina virutubisho vingi kiasi cha kuweza kutosheleza upungufu uliopo katika udongo.
Katika ekari moja unavuna gunia 25 mpaka gunia 30 kwa ekari.
Sawa. Lakini upande wa wataalamu pia inawezekana wataalamu yuko mbali au ana eneo kubwa la kufanya kazi, lakini wamewezeshwa, serikali imewapa mapikipiki, imewapa vipimia udongo, inawalipa na mishahara, inawawezesha kuweza kufanya kazi.
Lakini pia inabeba mahindi mawili mawili katika kila shina, na ni ndani ya siku 75 mpaka siku 90 inakuwa tayari imekwisha komaa.
Hata sisi tunafanya hii kazi kwa sababu serikali imetuwezesha.
Imewajali.
Kwa hiyo pande zote wakulima wakubali kubadilika. Ukikutana na mtaalamu akakwambia bwana, shamba lako tumia mbolea yenye nitrogen, usimbishie mtaalamu.
Sasa hapo sawa sawa.
Maana sikia, naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati mwingine sisi wazazi tunasema mimi na kijana wangu yupo kama wewe, nimemsomesha tu kwa kilimo hiki, sijawahi kutumia mbolea. Unaona? Kwa hiyo kilimo changu mimi kinanitosha hivyo hivyo.
Kwa yani hatupendi kubadilika haraka haraka.
Sasa sawa, hiyo ya kubadilika haraka ndio kikwazo huko hapa. Sasa nyinyi kama wataalamu wa nchi hii mmewekea malengo gani?
Ndio.
Mmewekea malengo gani kwenye hiyo dosari ya kwamba wakulima wamekataa hawawezi kubadilika? Mmewekea muda gani? Tutakwenda hivi mpaka lini? Kwa sababu toka uhuru watu wako hivyo, wanasema tu ni hivi ni hivi ni hivi. Tayari miaka 60 ya uhuru, lakini watu hawabadiliki tu, hawabadiliki tu.
Ndio maana
Mpaka lini? Nyinyi wataalamu mnasemaje?
ndio. Sasa sisi kama mamlaka, baada ya kulitambua hiyo changamoto kwamba wakulima wengi hawana uelewa hata wa matumizi ya mbolea tu hawana.
Simama hapo hapo. Kwa sababu zamani zile mimi nimekuwa wakati nikiwa kijana, huwezi kulima pamba na mkoloni akuruhusu ukalima bila kuweka mbolea. Lakini baada ya uhuru naona kila mmoja alikuwa huru kufanya anavyotaka.
Ndio.
Nyinyi mnasemaje?
Sisi kama mamlaka tumeweka mkakati, unaweza kuona hata pale jukumu la msingi tumeweka.